Makanisa yetu hawa wachungaji, hebu fika mahali kazi yetu ni kushambulia adui. Tulichogawana tumegawana tu, wewe simama mlima ule, wewe mlima ule, wewe mlima ule, tumshambulie shetani. Ukiona mwenzio anamshambulia hana silaha za kutosha, msaidie. Usisikie furaha kuona mwenzako ana feri. Yaani ukiona mwenzio ana feri unashangilia, wewe sio mtumishi wa Mungu, ni ajenti wa kuzimu. Watumishi wa Mungu aliye juu siku zote wanaijali kazi aliye juu. Amen. Mnanielewa? Naongea haya kwa sababu kuna watu hapa Mungu atawainua viwango vya juu sana, na mtakuwa wahubiri wakubwa kuliko sisi tunavyohubiri hapa. Mtaenda mataifa na mataifa, mtahubiri mpaka watu watashangaa. Lakini usipokuwa mnyenyekevu, utafanya kazi kama daraja, unavusha watu, we unasubiri maji yajaye ya kusombe. Ndio maana Paulo alisema nisije nikahubiri watu wengine alafu mimi nikakosa. Aliumia sana, kwa sababu hatuendi mbinguni kwa sababu ya vipawa tunavyohubiri. Tutaenda mbinguni kwa sababu ya unyenyekevu na Mungu aliye ndani yetu. Amen. Unajua kutumiwa na Mungu sio tiketi ya kwamba utamuona yeye. Unaweza ukatumiwa kama kifaa cha temporary. Umenielewa?